Sasa turudie tena, wao wana polisi na watendaji, na hakuna shaka Mungu atajibu sawa sawa sawa. Sasa mimi nimesimama hapa katika uchaguzi huu na katika uhalisia kama mtu niliyetokea Buhigwe na kule mimi ndio kwetu sasa. Kwa hiyo katika uchaguzi huu, kwa sababu nimekuwepo pale na hapa tunazungumzia uchaguzi, naomba nitumie mkutano huu kueleza kwa ufupi sana hali ilivyokuwa Buhigwe. Kama ambavyo mnafahamu na ninyi hapa mjini mliona, katika uchaguzi ulioendelea, nimeona watu wengi wanasema eti kwamba tuliibiwa. Watu wanasema tuliibiwa kura. Watu wanasema tuliibiwa ushindi. Mimi nadhani mnakosea, kwa sababu kuibiwa ni ile hali ya kuchukuliwa kitu chako pasipo wewe kujua na mtu ambaye sio cha kwake. Lakini uchaguzi huu wamechukua kura zetu tukiwa tunawaona. Kwa huu sio wizi, kilichotokea ni unyang'anyi na ujambazi. Zamani chama cha CCM walikuwa wanaiba uchaguzi, mnashangaa umetangazwa mwingine, mkijiuliza tulikosaje kura, hamjui wote. Lakini leo katika uchaguzi huu kwa macho yetu tumewaona askari polisi wakiweka kura kwenye masanduku ya kura. Tumewaona watendaji kwa macho yetu wakiweka kura kwenye masanduku ya kura. Sasa huo ni wizi? Huo si unyang'anyi na ujambazi? Ni jambazi pekee ndo anatumia mabavu, anachukua mali yako huku unamuona, si kweli? Kwa kilichotokea ni ujambazi, sio wizi. Sawa sawa. Sasa kupitia ujambazi huo ambao waliuendesha kwenye jimbo la Buhigwe, baada ya kujiridhisha wameiba walivyotaka, sisi tulishinda maeneo mengi sana, kwa sababu Buhigwe ina kata 20 na vijiji 44. Sasa katika kata zote hizo na vijiji vyote na vitongoji wakaiba, wakanyang'anya, wakaridhika, wakatutangaza kwamba sisi tumeshinda vitongoji vinne tu. Ndivyo walivyotangaza. Wakasema tumeshinda kitongoji cha Nyanga ambacho kipo kata ya Muyama. Wakasema tumeshinda kitongoji cha Nzenga ambacho kiko Mlela, kijiji cha Mlela kwenye kata ya Buhigwe. Wakatangaza kwamba tumeshinda Kibuye ambayo ipo Bukuba. Wakatangaza kwamba tumeshinda na kitongoji kinaitwa Bukuba. Wakawa wametutangaza siku ile ya uchaguzi. Kesho yake alipofika, mkuu wa wilaya akasema nyie mliiba peke yenu, sijaridhika. Akamchukua mkurugenzi, wakazunguka mitaani, akaenda mpaka kwenye kata ya Muyama, akaagiza mgombea wetu aliyetangazwa ambaye alishinda, alishafanya na sherehe, akasema mfuteni, mwekeni wa CCM leo. Wakamfuta. Huo ni wizi, ni ujambazi. Hawakuridhika, wakaenda kwenye kitongoji cha Nzenga ambacho kipo Mlela, kata ya Bukuba. Mkuu wa wilaya na mkurugenzi akasema hichi ndio kitongoji cha kati, itakuwa ni aibu ionekana chama cha ACT Wazalendo kinaongoza kitongoji cha katikati kabisa ya mji. Akawaagiza na huyu mng'oeni, wakamng'oa. Hao wote wameng'olewa jana, wakati uchaguzi ulikwisha juzi. Na mpaka hapa tulipo, sehemu kubwa ya vijiji hawajatoa matangazo ya nani ameshinda, hawajatoa. Wanangoja upepo utulie, wabandike CCM watupu. Huo ni wizi, ni ujambazi. Kwa hiyo tumefanyiwa ujambazi. Na katika hili Mimi naomba niseme kitu. Katika tafakari zangu mimi binafsi, nimefuatilia kwa karibu, nikagundua kila kazi duniani, iwe ni mbaya au nzuri, ili uifanye kwa mafanikio lazima uwe na akili kwanza, si ndio? Kama unataka kuiba, ili uibe na uendelee na wizi wako, maana kuna wezi wameendelea, sio? Ili uibe na uwe na mafanikio lazima uwe mwizi mwenye akili. Ukiwa mcha Mungu, ili uwe mcha Mungu na ufanikiwe, lazima uwe mcha Mungu lakini mwenye akili. Kila kazi inataka akili. Lakini ukiangalia vizuri kwa huu uchaguzi ambao umekwisha wa serikali za mitaa, waliotekeleza huu mchakato akili hawana, hawana kabisa. Huwezi kuwa na akili ukamtuma polisi ambaye kazi yake ni ulinzi wa raia na mali zao eti ashiriki kwenda kuiba ushindi wa mtu hadharani. Hiyo sio akili, sio akili. Wamepoteza akili. Alafu wasivyo na akili eti wanapita mji mzima wanashangilia. Hivi wameshinda wale? Hivi mwenye akili timamu unaweza kwenda kushangilia? ACT Wazalendo, naomba nimalizie kwa ushauri. Ushauri kwa serikali yetu, kwa sababu matamko ya msingi yatatolewa na viongozi wetu, ila mimi natoa ushauri kwa sababu nimegundua taifa letu lina uhaba wa maarifa kwa sababu ya uongozi wa kupeana peana. Wamejikuta wamekaa madarakani watu waliopewa huku hawana uwezo. Ndio maana hivi vituko vinakuwa vingi. Sasa naomba niwafahamishe na serikali ielewe, haya mambo ya kuharibu uchaguzi wanaweza wakashangilia kwa muda, lakini madhara yake ni makubwa sana, kwa sababu wananchi watapogundua kwamba wakipiga kura hawawezi kumbadilisha kiongozi, kama hawamtaki wakampigia wanayemtaka, hawampati kwa kiongozi wao, watu watabuni mbinu ambazo ni hatari kwa taifa letu kuwatoa viongozi. Watabuni mbinu, na inaweza ikawa sio hivi vyama vya siasa, kwa sababu hivi vyama vinajilinda na vina hadhi, vinajiheshimu. Yanaweza kaibuka makundi huko mtaani ambayo yamechoshwa na uongozi wa CCM, wanaangalia cha kufanya hakipo, tukipiga kura wanaiba, tufanye nini? Yatatokea mambo ya Burundi na Kongo, na wataibuka watu ambao wao hawana uwezo wa kuwadhibiti. Bora vyama watasema wanadhibiti kwa msajili. Wataibuka watu hawana chama cha siasa, wataanzisha magenge yatakayodili na serikali. Wananchi kwa sababu wameumizwa na serikali watayaunga mkono magenge haramu, na hapo nchi yetu itaingia kwenye machafuko. Wasizani wao Marekani ni wajinga. Marekani na ukubwa wao wanavyo vyama vikubwa viwili, Republican na Democrat. Wanadhani kwa nini chama kimoja hakikiui kingine kikafa? Wanatoa nafasi kwamba ikifikia watu wakikichoka chama hichi wasije na njia haramu, wawe na chama kingine cha kwenda. Sasa ukiharibu vyama unatengeneza uasi kwenye taifa lako. Hii ni kukosa maarifa na hii ni ujinga, kwa sababu sisi chama cha ACT tunaipenda nchi hii, tutawapinga hawa wajinga mchana na usiku ili haki itendeke na nchi ibaki salama. Asanteni sana na Mungu awabariki.